Na chukua nafasi ya dakika moja tu nimalize. Mimi ni mwalimu mgeni wa heshima siku ya leo. Our sponsor for Leleito tournament is my student. He did his KCPE in the year 2003 and he was index number 3. Unaonaje hiyo certificate? 203 ukiweka 003, eh? That was the year 2003. Index yake ikakuwa ile bado ilikuwa tu ni 5 1 3, alafu ile namba yetu ya Chepkumia 003. That was Stanley Leleito. Thank you. Kile nasema tu mheshimiwa ni kwamba baada ya wewe kutiwa nakshi uwanjani hapa katika nyanja ya kukimbia, hukuenda kulala, umerudi na ile nakshi ambayo tulikuweka, tulikupatia mafuta ya kukimbia, lakini mara hii umesema sio mbio tu, lazima pia kuwa na mchezo wa mpira. Kile nataka kuongezea, sisi tunapoelekea kuzeeka, nimesalia tu miaka 3 niende nyumbani. Ninafurahi ninapoona wanafunzi wangu wanatoka wakikuwa wazuri na wanarudi na uzuri ambao unajenga. Kwa hivyo nataka nikuambie mheshimiwa, siku ya leo, ukitoka hapa, baraka za walimu. Nina mwenzangu Bwana Boen, simama. Ngot kemwa kele iberurot, kole iberurot. Ongemwa tugul kele iberurot. Abarikiwe sana. Thank you. Huyo ni mzee akisema na akitema mate. Mheshimiwa, barabara zako zote sini nyofu, zimenyoka. Kina majamwa ujamwa mangole njinito. Ninajua tumechanganyika kwa jumla, lakini niruhusu nitatafsiri pia kwa Kiswahili. Mheshimiwa, kine kamajamwa ko kamache alechin mi Kiptayat koboten ako boisionik tugul cheitete kosuldoi. Amu kit age tugul nekende Kiptayat tai ko nemotiny kosuldoi. So atinye kayanet ale isuldoi. You have very many endeavors ahead of you and you will succeed in the name of Jesus. Wakazi wa Chepkumia, nimemwambia mheshimiwa mipango yake yote ambayo amekusudia kutenda kwa minajili ya maendeleo ya Chepkumia, hasa vijana. Mungu yu pamoja naye na kila jambo litakwenda kufaulu na hatabarikiwa. Kwa sababu ya muda, nataka niseme mheshimiwa, tuletee wageni wengine wakati ujao, kwa sababu tuko na miaka 2, 2025, 2026, alafu twende pale. Weka ile third edition, weka fourth edition, weka fifth. Mtu alisema tusimalize mwagiwa guntum anane une akwe kilengi tuchi. Thank you, MC.
Thank you. Mosonik ako around? Mosonik? Kama hayuko, tafadhali nataka tuwape haki yao. Tunaanza na Chebonye, inua, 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 angusha. Haya, pea Mr. Chumba yake, angusha, angusha. Asanteni. Tunaenda haraka, wacha nimkaribishe Assistant Chief anene kwa haraka kidogo, alafu tuende sehemu inayofuata.
Mheshimiwa wetu pamoja na wageni waalikwa pamoja na wananchi kwa jumla, hamjambo. Ya kwanza nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha siku ya leo. Ya pili ni kushukuru mheshimiwa. Kwa sababu gani? Hawa vijana ambao wamekuwa kwa uwanja wangekuwa wametusumbua kwa maneno ya usalama. Kwa hivyo nataka kushukuru sana kwa sababu wamekuwa engaged sana kwa uwanja. Nataka kushukuru Mwenyezi Mungu. Wanasema pia afya Ni bora kuliko mali. Wamekuwa na afya njema, that is why wako uwanjani. Nataka kushukuru. Jambo la pili, nataka wale security agents ambao wamekuwa pamoja na sisi watasimama, alafu ndaalika Corporal Opondo, alafu atasema neno moja. Karibu. Karibu. Kwa niaba ya wale security agencies wote ambao wako pamoja na sisi hapa, tuko na wazee wa mtaa, tuko na nyumba kumi. Nataka kushukuru.
Good evening. Good evening. Corporal Opondo from Chepkumia. Nyumbani ni kule Kisumu. Mheshimiwa, I'm very grateful. You've done a wonderful thing. You have a marvelous team. Maintain it, keep it up. Then secondly, tulianza tukisema may the best team win. Today we are saying the best team has won. Thank you.
Thank you, thank you. Kwa niaba ya area chief pia amesema all the best. Wale team ambao tumeshinda, next time let us practice for the better. Otherwise, kwa jina naitwa Albert Mugun nikiwa assistant chief Chepkumia sublocation. Thank you.
Asante sana kwa kuchunga muda. Nataka tuinue haraka haraka, tuinue, tupe assistant chief, angusha. Haya, tupe Corporal Opondo, Pondo, angusha. Kwa haraka haraka nataka nimwalike Sharon aende sehemu inayofuata, amwalike the tournament sponsor, halafu tuende kwa award na karibu.
Jambo gani uko na? Wewe wote kong'alal Nandi
Kwa heshima, Sharon ameniambia nimwalike Leleito achukua hapo awakaribishe wengine. Karibu. Nataka kwa njia safi, nataka tumpe mheshimiwa nne. Haya, inua, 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 angusha. Haya, inua, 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 ongeza maua, angusha. Inua, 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 angusha. Inua, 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 angusha. Unaweza ongeza ya tano, ya kano. Karibu.
Thank you so much. Good evening again.
Kainyo kora.
Good evening. Hamjambo. Mumechoka? Si mmeshinda? Na wengine wamepata nafasi ya pili, tatu, hivyo hivyo. Na mimi naona
Telel pichait Telel pichait no.
wageni
Telel.
ambaye wako mahali hapa kiongozwa na Mheshimiwa Sakrop, Mheshimiwa Bor kutoka Kosirai, Mheshimiwa pia Cheruiyot. Hawa tunaishi wote, tunaishi nchi za ng'ambo, tunaishi Arizona pamoja. Na Mheshimiwa Bor mnajua tulikuwa tunakimbia na yeye
Video.
na alikuwa councillor na mimi wakati nilitoka ng'ambo akakuwa MCA. Saa hii pia anatoka ofisi ya Talenta Hela, atakuja waeleza hapa. Bishop, Assistant Chief, Koplo, walimu wenzangu ambaye walikuwa wananifunza, tukifunzana wote.
Kikase kenetya. Ata ikonin kiy kole anyo yae kasit. Tos imut chi.
Nawashukuru sana. Kongoi missing.
Timit kwendi chitugul korik sokere kotomo.
Wachezaji hamjambo? Si mlikuwa mmesema nikifika mtafurahi. Wapi hiyo furaha? Mbona sioni hiyo furaha? Ama ni sura ya kazi? Yeah? Mmevaa sura ya kazi? Mnanivalia sura ya kazi? Ama nilete tournament nyingine? Okay. So, msivae sura ya kazi, tuvae sura ya ushindi. Si ndio? So nimeshukuru sana, nitachukua muda mfupi sana kupatia wageni wenzangu. Mimi tu ni kuwashukuru, Mungu ameniwezesha nimefika. Last year sikuweza kufika hapa wakati mlikuwa mnacheza huko Mission. Tulikuwa tumetuma wageni kutoka ng'ambo wakatu represent, na ninashukuru sana. Nashukuru kila mtu ambaye ameomba hata kwa ajili ya weather. Mnaona weather imetupea heshima ya kutosha. Mlikuwa mnatarajia tutanyeshewa, but tunashukuru Mungu sana. So sina mengi, nawashukuru sana. Mnaona hiyo kikombe? Hiyo kikombe, kila mtu ambaye amefika hapa, weka kichwa yako, kushinda hiyo kikombe sio rahisi. Hata kama ni ya wasichana ama wanaume, hiyo kikombe kushindania sio rahisi. And that is the best cup. Hii ni the most expensive cup. Unaona hii? Wasichana lazima uandae kabisa ndio ushinde hii. Hii sio rahisi. Tumeleta hii, these are the most expensive cup. Hii sasa hata mkishinda tutaongea na nyinyi ndio tuweke hii.
Ikuwe tena next year mnashindania. Kuna tuzo tutawapea ndio tuwachungie. Hii ni expensive sana. Hata tulikuwa tunachunga usiku, usiku mzima hatukuwa tunalala. Hatujalala. Tunachunga hii. Tumechunga hii vizuri. Hii ndio sasa itawapeleka mbali sana na hiyo. Sio Chepkumia peke yake, mtaenda mbali sana. Mkianza kushinda hizi vikombe, mnaenda mbali, njia imefunguka. So weka hapo, alafu sasa tutapatiana vizuri. So ningependa kupatia rafiki yangu kutoka Arizona. Huyu jamaa alikuwa anafanya na US Army. Cheruiyot, nataka nikupatie nafasi usalimie hawa. Huyu jamaa ukiona hivi na ndevu, yeye alikuwa ameenda huko Afghanistan, alikuwa anapambana na maneno huko. So huyu sio mtu hivi hivi, tukiwa hapo hivi hata tulikuwa tunajua tu, hata mkilete ile kilipusi kidogo hii haiwezi ikatugusa hapo. So karibu sana, salimia watu wangu hapa. Huyu jamaa alienda ng'ambo kusoma huko, akakuwa askari huko, yeye ni daktari pia. Atawaeleza, anatoka Kaptumo hapa, ni rafiki yangu sana. Alitoka ng'ambo na akasema lazima afike hapa Chepkumia. Karibu sana, sema neno alafu tupatie mheshimiwa Paul.
Watu wa Chepkumia, habari zenu? Asante sana kwa kunialika hapa, sijawahi fika hapa.
Acha nimpatie aone.
Ni kwa hii hafla ambayo nimeshukuru sana. One thing, kitu moja ningetaka kusema ni kwamba nyinyi mmejipanga sana. Nimefurahia ile kazi ambayo mmefanya. Ukiona hii kikombe mbili hivi, hii ni jasho ya watu wengi sana. Watu wametokea hiyo preliminaries mpaka wamefika final.
Hello. Poa sana.
And ningependa kusema kwamba mnapojikaza katika mambo ya sports kama hizi, mjikaze kwamba katika mambo ya education pia na nyanja nyingine ya maisha.
Yeah. Siko nyumbani, niko field. Sai ameteremka.
Alafu muache
Eh. Sawa.
nimefurahia sana kuona kwamba mnafanya kazi na security agencies na community kuimarisha hali ya like cooperation kama community. So muendelee kufanya kazi hivyo. Sisi kama wageni tumefurahia, tumejifunza kitu ambayo tunaweza kwenda kufunza watu wetu huko penye tunatoka. And the best team won, and ile season yenye inakuja ya michezo tena tutafurahia kuja tena. And other than that, nimesema asante sana, nimechoka, so sina mengi ya kusema, so nitaalika bwana
Thank you so much.
MC hapo. Thank you, Mr. Leleito.
Thank you so much, Cheruiyot, for your coming. We really appreciate. So nataka nipatie kwanza huyu jamaa. Unajua mimi pia ninapenda siasa, msifikirie sipendi, napenda siasa. So nataka huyu anyona chu alivaa kofia kidogo aseme tu amchambo. Ndio msiishi tu mkasema sijapatia hata mtu ya nyumbani. Mwage chile chamge.
Wakaaji wa Chepkumia, mgeni wa heshima, Dr. Zack Cheruiyot, Mheshimiwa Bor na wakaaji wa Chepkumia, hamujambo? Hamujambo tena. Mimi sitakuwa mambo mengi, mtu amesema ODM. Sasa hii ODM imemezwa na UDA, hata nyinyi mnajua hiyo. Kwanza mheshimiwa, wacha nishukuru Leleito. Leleito, wakati tulikuwa IPA tulikuwa tunaenda msituni kujisaidia, lakini saa hii kule ukienda tuko na toilet, si ni kweli? Saa hii tunasikia umetengeneza maji hapa, watoto wanaogea, wanakunywa, hiyo ni pongezi. Kwa moja wa pia Chepkumia, this man here he has Chepkumia in his heart. Macha Chepkumia bora atasema wakati walikuwa kansela pamoja, anajua ile kazi Leleito alikuwa anafanya. Jambo la pili, Leleito, asante sana kwa sababu umeleta mgeni. Si kufikiria hata unaweza kufikia Zack. Huyu Zack unamuona kama ni fupi bure. Ngolanda arabutolo kalanda ikunyoru Zack in US. Ukweli ama uongo? Sasa huyu mtu sio mtu rahisi rahisi namna hii. Hata vile umemlete tunasema karibu Chepkumia Zack. Jambo la pili, huyu Zack ako na foundation. His Excellency, wewe jaribu kusaidia watu wa Chepkumia, kwa hiyo wapate kazi huko wapi? Alafu la mwisho, ukifika Kapsabet unasikia MCA Chepkumia MP, ukienda Kilibwoni wanasema MP, Kapkangani MP, Chepkumia MP. Je, hapa Chepkumia hapa ng'o niribe MCA?
Umefikiria hiyo? Ole ne. Ole ngo. Ole ngo. Ole ngo. Alafu tunajua Tokatai anaenda nyumbani anamaliza term yake. Sasa mambo ya gavana. Ole na agencies. Ole na agencies. Ole ngo. Ole ngo. Ole ngo. Ole ngo. Ole ngo.
Kaka mi kumbe kulikuwa na maneno karibu nimesahau. Asante sana. Sasa nataka nimkaribishe Mheshimiwa Paul. Na mchunge huyu ndio nifike ng'ambo alinipeleka. Huyu ni mtu ya heshima sana, alinipeleka, alikuwa anafanya na Kenya Navy. Huyu pia alikuwa askari, msifikirie hivi. Alikuwa anafanya na Kenya Navy huko Mombasa, akaretire, akakuwa council, akakuwa MCA, ako na anafanya na Talenta Hela, nitawaeleza. Karibu sana mheshimiwa.
Basi sponsor wetu wa championship ya leo Bwana Leleito. Oh, very good. Asante sana sponsor Bwana Leleito, Mheshimiwa Jack Sack wa Okil Foundation, Bwana Cheruiyot, wote kutoka kule Arizona, wakazi wa Chepkumia, nimeona bishop mwenye ametuhubiria hapa, nimeona walimu, nimeona wananchi wa hapa, wachezaji wote, amjambo, amjambo tena, amjambo tena. Krismasi ilikuwa namna gani? Mwaka mpya je? Basi mimi ninawatakia kila la heri. I wish you a happy new year 2025. Si ni namna hiyo? Yes, sisi wote Bishop ameomba hapa, ametuhubiria. Nafikiri Mungu atatuwezesha tufikie hiyo 2025, sisi wote tukiwa na afya. Mimi ninaitwa Simon Bor kutoka Kosirai. Hii watu wangapi wananijua area hii? Because nikisimama hapa it is not my first time kukuja tournament hapa. Nilisikia Leleito alisema mimi nilikuwa councillor 2008 mpaka 2012. Sawa? Wakati huo pia Leleito alikuwa councillor. Kabla ya hiyo sisi tulikuwa wakimbiaji tukikimbia na Leleito. Na mwenye kumuintroduce Leleito mambo ya mbio ni mimi. Kwetu ni kule Kosirai. Leleito alikuwa anakimbia kimbia hivi mpaka akatafuta namna akanipata kule. So alinipata kule, I mentored him. I made sure that he got all the tactics ambayo inatakikana kwa mambo ya mbio. Nikamuonyesha yote mpaka pia akaenda ng'ambo, akaenda akakimbia, akajishindia mamedali. Tukakuja tukakimbia race ingine ile ilikuwa inaitwa the greatest race on earth. Sijui kama mlisikianga, ilikuwa inaitwa Standard Chartered. Na tuliwakilisha Kenya na tuliwin 3 consecutive times tukiwa tunashika relay na huyo Leleito. So chenye ninajaribu kusema ni kwamba siku ya leo nimefika hapa. Na kufika kwangu hapa ilikuwa ni by surprise because sikukuwa najua Leleito ako area. So Leleito ameni surprise, ameniambia niko Chepkumia na niko na tournament. Nikafikiria kuna tournament ilifanywa last year. Niliona kwa television tournament ya last year. Na nikaona si huko ni Chepkumia. Na si hii tournament nasikia ni Leleito yule mwenye namjua ndio ana sponsor. And that was last year. So juu sasa aliponiambia leo kwamba niko na tournament nyingine kama ya last year, mimi nikawachana na mambo ya Boxing Day, nikasema lazima nifike hapa. So mnaona nilifika karibu nichelewe. Because one, mimi ni mtu ninapenda michezo sana. Ninapenda michezo kabisa kutokea athletics, mpira na hiyo yote. Kwa saa hii vile mlisikia mimi niko kule ofisi kuu ya Nairobi. Mimi ni director katika Sports, Arts and Social Development Fund. Sisi ndio tunapatiana sponsorship mambo ya mkisikia kuna wachezaji wanaenda ng'ambo, wanaenda wapi, wanafanya nini, sisi ndio tunawaaprovia budget ndio waende washinde kule na warudi nyumbani. Pia nafikiri mlisikia mambo ya Talanta Hela. Mlisikia mambo ya Talanta Hela area hii? Ile ilianzishwa na Ababu Namwamba, si ndio? Wenye walikuwa behind the steering ni huyu mtu mwenye mnaona anasimama hapa. Ndio niko board Mimi ndio ana approve hiyo maneno, na tulipojaribu na hiyo Talanta Hela tuliona watu walifika kiwango gani? Kwa wale watu wanacheza football mnajua vizuri, si ndio? Wale vijana wenye walirekrutiwa walifika kiwango gani? Si walienda kabisa mpaka majuu huko, mpaka wakashindana na wengine huko. That is what we exactly want katika saa hii. Chenye nimejionea hapa leo, siku ya leo hapa Chepkumia imenifurahisha sana. Mmesikia mimi niko kwa ofisi ya sports, mimi niko board ya Sports, Arts and Social Development Fund. Na nimeona hiyo watu wote hapa, kwanza nimeona wa sports na nimeona watu ya arts, creative arts, ndio? Si kulikuwa na wasanii hapa? Hao wasanii na watu ya sports, any kind of sport, sisi ndio tunawahimiza sana because that is the way to go kwa the current government ambayo tuko na the current life yenye tuko naye. Hii vijana wetu wote tunataka kuwa mentor so that if you are specialized in football like the way I have seen, mpewe hiyo nafasi, mtumie hiyo talanta yenu mpaka nyinyi pia mfike majuu. Si ni sawa sawa? Kama wewe ni msanii kama wale nimewaona hapa, pia tunawatia bidii, mtumie hiyo talanta yenu mpaka nyinyi pia mfanye nini? Muende majuu. Si ni namna hiyo? One surprising thing, sababu serikali yetu ndio inahimiza sana hiyo maneno. Sasa chenye imeni surprise, sisi wenye tuko hapa Kenya tunaambiwa kila wakati kwamba please tukuze talanta, tufanye nini mambo ya talanta hivyo hivyo, lakini wenye wako hapa area wenyewe hawajawahi kufanya kitu ile mtu mwenye ako ng'ambo. Sasa Leleito amekuja akafanya ile vitu serikali yetu inahimiza. Sasa mtu ametoka kule US amekuja kutufanyia hapa, na sisi wote tumekuwa Kenya hii kwa hiyo muda yote. Mnaonaje kweli nyinyi? What I want to say about Leleito ni mtu anafanya ile wanaitanga nini, una return back to the society, ama si ni namna hiyo? Mungu akisha kubariki uende na ufikirie nyumbani, the way this guy has been doing. Congratulations Leleito. Haujasema kwamba umeenda ng'ambo na wewe huku unachukulia mzuri huko na unasahau watu hapa, si ni sawa sawa? Tafadhali, nasikia wenye wanasema saa mbaya, mimi ndio napeana pesa huko ya talanta, mambo ya talent. Nyinyi mngenipembeleza kidogo, hata mimi niwarushie kitu hapa Chepkumia na mfurahi, ama namna gani? Lakini sasa mkichunga saa, mimi tayari mimi nasimamia Kenya mzima, sio hapa peke yake, sawa sawa. So in fact you are very lucky to have me here. Si ni namna hiyo? Na ndio ninataka kusema kwa najua kuna teams mingi wameshindana hapa, si ndio? Yeah? Najua kuna timu mingi wameshindana hapa, si ndio? Haimaanishi kwamba wale walifika final ndio wanakuwa considered peke yao. Kuna wale wamekuwa wakishinda na wameshindwa pale pale nyuma, si namna hiyo?
Ndio.
What I want to advise whenever you are holding such a tournament, yeah? Saa mbaya, you don't need any advice from this thing.
Tabia mbaya.
Yeah? Because what I wanted ni kwamba wakati watu wanacheza hivi, hatuangalii wale wanafika final peke yao. Kuna wale timu yao ilishindwa mapema, lakini wako na players wazuri, ama namna gani? Si ni namna hiyo? So those players wanatakana wawe wa identify pole pole, wachukuliwe mpaka itafikia kiwango ambaye wakishafika mahali wasisahauliwe, wapelekwe mahali kwa camp, wapewe all the facilities required, alafu ndio tupate ile talanta yenyewe inatakana. Otherwise, kwa sababu ya saa mbaya, najua sitapata nafasi ingine hivi karibuni kukuja hapa, nitaenda mahali pengine, wacha tu nichukue nafasi niseme kuhusu huyu jamaa anaitwa Jack. Sak, mimi natoka naye kule Kosirai and I know him very well. Sawa sawa. Kibunu tu Sagini tunatoka naye huko. Huyu ni jamaa pia alipoenda ng'ambo. Mnasikianga watu Kosirai wanaenda ng'ambo wengi wengi, si namna hiyo? The guys behind the steering ni huyu jamaa anaitwa Sak. Na ndio amekanyaga hii Chepkumia, ndio nataka kumuhimiza kwamba ile mambo umekuwa ukifanya kule Kosirai uwafanyie hata watu hapa Chepkumia. Tusikie kuna watoto pia wanaenda ng'ambo kutoka area hii, wanaenda kule ng'ambo.
Huyu jamaa ako na foundation inaitwa Okil Foundation ambayo inasaidia vijana waende majuu. Otherwise kama saa mbaya, haya haisuru, wenye wanasikia mzuri, mambo ni namna hiyo. Nataka nichukue nafasi nimualike Zack akuje pia awasalamie, alafu nyinyi mtapata zawadi yenu. Sawa sawa. Otherwise kwa sababu ya saa, wacha tuende namna hiyo. Let me wish you all the best as we go to the new year. Karibu Zack.
Asante sana mheshimiwa. So pole, naona wakati imeyeyoma. Wacha niseme hivi. Bishop Mogera, Kirwagindet, Chief Arap Mugun, viongozi wote wenye wako hapa, sekta ya administration na serikali, mabibi na mabwana, nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi si mengi, mimi niseme about huyu shujaa hapa Leleito. Wacha Mungu akuwe Mungu na akubariki. May God shine the path for you. Mbele iko sawa bro, that I can tell you. Big up Chepkumia. I am so happy to be here. I won't take much time. Ngamwa guni. Kandoindet nomoche hii, tos omoche chito nekikwai tuguk anan moche sinyekwai tuguk? Ndaweka Kiswahili. Wacha niulize hivi. Mungetaka kiongozi mwenye ashafanya vitu ama mwenye anawaambia anakuja kufanya? Basi sikizeni. Basi sikizeni. Niko na Okil Foundation.
Ndo cha berberiyet
Kidogo tafadhali. Kidogo tafadhali, heshima.
Heshima.
Niko na watoto 2000 nikiongea saa hizi wa foundation yangu wenye wametoka familia chini na wasomesha school fees kwa sekondari. Naomba hivi, Chief, nataka watoto 8 kutoka Chepkumia niwapatie 5,000 5,000 Januari ikifunguliwa. Chief, ningetaka ukuwe fair. Kama ni kanisa, enda Catholic Church, enda Quakers, Befa, all hizo makanisa zote iko hapa AIC. Wale watoto wa chini, those who are deserving, I'm here to help them. Wacha niwaambie, nilienda Marekani si kwa sababu mzazi alikuwa na pesa. Nilifanyiwa harambee ndio nikaenda ng'ambo. Nimesema nikakuwa daktari. Mnipe ruhusa nirudi nyumbani hapa nikuje niwapatie tiba kwa maendeleo hapa Nandi County.
Ama ndo tabia la me.
Nawaomba.
Matindoi tabia kabisa. Ndo tabia la me.
Mimi roho yangu, mimi naogopa laana. Siko hapa kushika pesa yenu niweke kwa mfuko. Tukiongea saa hizi natumia 2 million shillings every term kusaidia watoto kwenda kwa karo ya shule kwa mfuko yangu mimi mwenyewe. I'm here through the spirit of my brother Leleito to give back to my community and build this be a better place. Nimekaa ng'ambo, nimerudi nyumbani sasa. Ng'ambo si kwangu, nyumbani hapa ni Nandi County. Na nyinyi watu wote wa Nandi County, you matter and you deserve a better leader. And that's me, Zacchaeus Kiplimo Rop. Nawaambia hivi, na mnisikize.
Ale ne korotwechu
Watu wengi saa hizi wanataka kwenda ng'ambo. Ng'ambo iko ng'ambo kwa sababu viongozi wa Amerika kama kina Donald Trump ni watu wamechunga nchi yao na wanaheshimu nchi yao, hawaibii pesa raia. Ningetaka kwa uwezo wangu nilete hata robo ya Amerika hapa. Hospitali ya Kapsabet haina dawa. Matibabu Nandi County ni shida. Msikize hivi. Marekani wazungu wanaishi kwa miaka 100. Hapa Kenya unaishi 50 years, Mungu amekuita. Niulize swali, Mungu mgani anataka wazungu waishi sana na sisi hapa Nandi 50 years tumegonjeka cancer, masukari, high blood pressure? Hii ni uzembe. Our leaders wamebeba sisi kama mafala. I'm here to stand for you. I'm here to stand for what's right. Na ni mimi hapa nitafanya hiyo. I will tell you that for free. Nimefurahi sana hapa. Hii dimba hapa soka, the Blue Devils team yenye imeshinda. Hiyo timu wako chonjo sana. Mko chonjo. The two teams kwa finali nitawanunulia uniform. Na timu ya wasichana pia, the two teams ya wasichana nitawanunulia uniform. Wacha nijaribu sasa, that's what I'll do. Nijaribu, niliona wachezaji wanacheza hawana boots. Ilinikera roho.
But wacha niseme, it's not a promise. Wacha niende ng'ambo nijaribu marafiki zangu wengine kama Leleito, tufanye mchango tuone, tuwaletee boots hapa hapa. Sitangoja ati mpaka 2027 ndo nifanye vitu, nafanya saa hizi. Na Leleito ndugu, this tournament will continue. Next year it will be bigger and better. Itaendelea. Na niwaambie, hata hii kiti si lazima ipatikane, but for me, for my philanthropy, I will continue. Hokil Foundation nitasaidia watoto hapa kila mwaka wa kwenda shule. I'll be here to support you guys. Sina mengi. Mungu awabariki. Naomba sana next year be of good cheer. Wanafunzi wenye mko shuleni, Nelson Mandela alisema education is the only equalizer. Wenye mko shule mtie bidii. Nilizaliwa kwa nyumba ya nyasi. Saizi mzazi wangu anaishi kwa nyumba ya ghorofa kwa sababu ya kusoma. I will encourage everybody here. Haijalishi umetoka nyumba ya nyasi, nyumba ya matope, please work hard na uombe Mungu. Niliomba Mungu sana na Mungu alinipatia laini yangu nikaenda majuu. If it's in God's plans for me to take you to the US, itafanyika. Let's be positive. Hii mwaka vijana, majenzi mko hapa. Msibebe mafala, mnapewa shilingi 20 mnapiga kura, kesho mnalia. Pigia kura Gen Z kama nyinyi zako hapa hapa, jamaa shubavu, nitawashikilia na tutafanya kazi pamoja. Yeah. Vijana tutamenyana leo. Vijana tukipiga kura mchunge kura. Najua kuna ufala ya makura kuibwa ama nini hapa, but it's up to us to uphold our community and lift it up. Nandi will always be great. Na Nandi encompasses all our communities. Makabila zote hapa ni Nandi County, tunapendana na tutainuana pamoja. Sijali nani ametoka wapi. Hii Kenya ni home. Nandi ni home kwa kila mtu, si ndio? I'm here to tell you that. And we are all in one. God loves us. I didn't choose to be Mkale. You didn't choose to be a Mluhya. Sisi ni watoto wa Mungu wote, si ndio? Nawapenda sana. Mungu awabariki. God bless you. Thank you so much. Asante. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Zack. Asante sana Mheshimiwa Zack.
Acha niwaonyeshe kitu kimoja. Huyu jamaa uko na bahati sana. Mmesikia hizo mambo amesema anataka watoto wa shule. Aliambia assistant chief. Hiyo mambo huu ndio kusema na kutenda. Mnasikia? Next time msijali na hata ikikuwa giza, lazima tutafanya kazi. Tuko na pesa yenu hapa na amesema atasaidia watoto especially ya football. Umesema utasaidia hao. Hiyo ya viatu tunaishi naye, hiyo nitafuatilia mpaka tutaleta. Nataka tu mkuwe na heshima saa ile wageni wanaongea chu atushushe yenye ametuletea. Hata umeni surprise, sikuwa najua unakuja saidia sisi kwangu hiyo. Asante sana na kubariki sana kwa hiyo kiti ambayo inakuja na kuombea sana, Mungu akuwezeshe na kukuletea hiyo bendera mpaka Chepkumia. Na hapo hiyo bendera ukilete, mimi najua hata tutakuwa sawa, si ndio? Huyu jamaa anatosha ama hatoshi? Huyu anatosha ama hatoshi? Si anatosha akuwe gavana? Na kwa maombi, si ndio? Asanteni sana viongozi. Huyu anatosha ama hatoshi? Omutini kokoi kole kongoi kakekonin uya kibwatech. Kongoi, karibu sana.
Asanteni sana kwa sehemu hiyo. Tutulie tu kidogo, najua muda umeenda. Asanteni kwa waheshimiwa kwa kuchukua muda mfupi. Nataka tuende sehemu ya mwisho ambayo imesalia, ni sehemu ndogo zaidi. Kabla hatujaenda sehemu hiyo, nataka tu appreciate our guest. Nataka tu appreciate our guest. Asante sana. Naambiwa kabla hatujaenda sehemu ya awards, nataka tu appreciate Kaimosi. Kaimosi wametusaidia, wametuletea vitu vingi hapa ambayo imetusaidia. Itakuwa vibaya sana kama hatutawakumbuka na kuwa appreciate. Nataka tuinue tu appreciate Kaimosi, inua, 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 angusha. Nataka tu appreciate viongozi ambao wamenena.
Wote ni wanaume. Kwa Kinandi tunajua tunafanya nini. Nataka tuwapee ngapi? Nne, na ni moja moja. Haya, inua, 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 angusha. Haya, inua, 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 angusha. Inua, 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 angusha. Inua, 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 angusha. Kwa Leleito na Zack tunaambiwa akwaile huko mbele ni kuzuri. 2027 ikifika mtakuja kuwakumbuka. Nataka tuanze sehemu ya awards na tunaanza na spectators of the tournament. Na hapa nataka nikikuita haraka haraka unakuja mbio mbio. Samuel Koech, hawa naambiwa ni spectators ambao hawakukosa mechi hata moja, walienda kila mahali. Samuel Koech haraka haraka, Julius Saina, Josephat Sitienei na Eric Kimutai. Huyo sasa ndio spectator of the tournament. Eric Kimutai, spectator of the tournament.
Eric Kimutai. Eric Kimutai. Samuel.
Sawa, Samuel Koech.
Huyo hapa kijana. Matthew utakuja kwa niaba ya Oh, kumbe mzee huyu hapa, karibu sana. Karibu sana, ndio hawa.
Huyo ndio Eric. Sawa, Samuel Koech. Samuel Koech.
Samuel.
Nimechoka, nimechoka usiku.
Nataka nimwalike mwanajeshi apeane simu hii. Naomba kwa heshima mwanajeshi uweze kuwapa mashabiki.
Samuel Koech.
Samuel Koech. Tunaomba tunyamaze ndio kazi hii iende mbio. Huyu ni Samuel Koech.
Next Julius Saina.
Julius Saina.
Julius Saina akifuatwa na Josephat Sitienei alafu Eric Kimutai.
Asante.
Josephat Sitienei.
Josephat Sitienei.
Josephat Sitienei. Alafu Eric Kimutai. Eric Kimutai. Naambia ni huyo kijana mdogo. Asante sana kwa sehemu hiyo.
Haya, tuwapige makofi wanapoenda kuketi. Asanteni. Sehemu inayofuata.
Sehemu inayofuata ni Golden Boot, Golden Boot Awards. Tafadhali tunyamaze. Golden Boots Award Women. Nataka naita wao wawili. Jarida Makungu Kabaskei alifunga mabao matatu. Precious Minayo Blue Starlets alifunga pia mabao matatu.
Nataka nimwalike Bwana Baen, Mwalimu Baen aje awazawidi wasichana top scorers Golden Boot ya wasichana.
Hao ili waingie hapa. Karibu hapa. Kwa hivyo
Golden Boot wasichana. Tunyamaze kidogo.
Precious Minayo. Precious Minayo.
Precious Minai.
Blue Starlets alikuwa na mabao matatu na Jarida Makungu alikuwa na mabao matatu ambayo alifunga katika mechi moja. Tukienda men, tuko na Sami Kipleting. Sami Kipleting Cheboite alifunga mabao 9.
Sami Kipleting mabao 9.
Sami Kipleting Cheboite alifunga mabao 9.
Golden Boot.
Alafu wa pili kuna Gideon Kibet FC Joyland alifunga mabao 5.
Gideon Kibet FC Joyland mabao 5.
Gideon Kibet FC Joyland alifunga mabao 5.
Gideon
Gideon Kibet, Gideon Kibet, Gideon Kibet,
ndio huyu anakuja hapa, Gideon Kibet mchezaji wa FC Joyland.
Gideon Kibet FC Joyland alikuwa na mabao 3.
Congratulations. Asante.
Asante sana kwa sehemu hiyo. Tunaenda katika sehemu ya teams. Ladies, kulikuwa na timu 4. Nataka captains wa timu hizi: Ngerek PAG Ladies, Kimnyasis Ladies, Kabaskei Queens na Blue Starlets. Karibu hapa mbele. Captains: Ngerek PAG, Kimnyasis Ladies, Kabaskei Queens, Blue Starlets.
Captains wote njooni hapa haraka. Haraka mbio.
Karibuni hapa mbele. Captains wa Ngerek PAG, Kimnyasis Ladies, Kabaskei Queens na Blue Starlets.
Kabaskei. Captain wa Kabaskei Queens. Tuharakishe kidogo. Captain wa Kabaskei. Kabaskei Queens.
Kabaskei ndio anakuja.
Asante.
Tunaanza na Ngerek PAG, Captain Ngerek PAG.
Haya, tutakuwa tunaanza na namba 4. Namba 4 mwalimu hapa alikuwa nani?
Ngerek PAG, Ngerek PAG lady.
Ngerek PAG yuko wapi? Songa mbele upewe tuzo. Wapi Sharon, unaenda pale. Nataka nimwalike, wacha nimwalike Corporal Opondo. Corporal Opondo aje azawidi wasichana hawa ni position 4. Ngerek PAG. Ngerek PAG.
Kimnyasis Ladies walikuwa namba 3. Kimnyasis Ladies walikuwa namba 3. Kimnyasis Ladies walikuwa namba 3.
Kimnyasis captain. Asante.
Kabaskei Queens walikuwa namba 2.
Number 2 Kabaskei Queens. Alafu tunaomba trophy ya, alafu wakati trophy inaletwa, kulingana na kile ambacho tunaangalia hapa, Ngerek PAG walikuwa namba 4, 5000, tuwapige makofi. Kipnyosis walikuwa namba 3, 5,000, tupige makofi. Kisha Kabaskei Queens walikuwa namba 2, 11,000, tuwapigie makofi. Alafu sasa nataka nimwalike tupate trophy, Corporal Opondo atapeana.
Mpaka hapo kwa hiyo watoto wanaweza kukula.
Asante. Number 1 anapata trophy, Blue Starlets.
Bullet, the Blues wanapata
Piga makofi Blue Starlets. Asante sana. Alafu tuzo yao itakuwa ni 22,000.
22,000 pamoja na kikombe wanaongezewa 22,000.
22,000.
Kwa hivyo Blue Starlets wamepata kikombe na shilingi 22,000. Haya, tuende kwa wanaume. Tuende kwa wanaume haraka haraka. Nitaanza na captains. Nikitaja jina lako kanyaga mbele. Kabwareng, Burende, Kimnyasis, 11 Stars, Kamno, Kabaskei FC, Kabaskei B, Chepkumia FC, Senetwo, Koiben, Chepkoiyo, Atlanta, FC Joyland, Cheboite FC, Samba Boys and Blue Stars.
Umekuja sana. Swe.
Captains, captains, captains wa timu hizo zote 16.
Ana ene nyarkan.
Reng, Burende, Assis, 11 Stars, Kamno, Kabaskei, Kabaskei FC, Kabaskei B, Chepkumia FC, Senet, Koiben, Chepkoiyo, Ita, FC Joyland, Boite, Samba na Blue Stars.
Captains wote nimeona captains wote, captains, captains wote, captains wote. 1 2 1 2. Captains wote. Alafu number 1 2 3 4 mje hapa. Stars, Samba, Cheboite na Joyland hapa.
FC Joyland.
Wa Joyland ndio hapa. In that order. Number 3. Captain wa Cheboite. Cheboite. Hapa. Haya sawa. Haya tuendelee.
Haya, tunaanza na Kabwareng.
Haya, Mr. Kesho, Mr. Kesho naomba tafadhali. Mr. Kesho aje apeane tuzo kuanzia namba 16 mpaka
Mpaka namba 5.
Karibu sana Mr. Kesho.
Tunaanza na Kabwareng, Kabwareng, team captain Kabwareng.
Ukisikia jina unasonga hapa mbele picha.
Team captain Kabwareng.
Tupige makofi.
Team captain Burende. Team captain Burende.
Burende FC.
Team captain Burende. Team captain Kimyasis. Number 14.
Kimyasis.
Team captain Kimyasis.
Angalia picha.
Team captain 11 Stars. Team captain 11 Stars. Team captain 11 Stars. Team captain Kamno.
No.
Team captain Kamno. Team captain Kamno. Team captain Kabaske FC. Team captain Kabaske FC. Team captain Kabaske FC. Team captain Kabaske B. Team captain Kabaske B. Team captain Chepkumia FC. Team captain Chepkumia FC. Team captain Senetwa. Team captain Senetwa. Team captain Senetwa. Team captain Koibem. Team captain Koibem. Team captain Koibem. Team captain Chepkoyo. Team captain Chepkoyo. Team captain Atlanta. Team captain Atlanta. Kwa sasa tunaweza omba team captains wa hizo timu ya 16 bado mnaweza keti.
Tuwapige makofi wanapoenda kuketi.
Kwa hivyo tumesalia na wale wanne ambao walifika nusu fainali, ambapo kuna FC Joyland, Cheboite FC, Samba Boys na Blue Stars.
Mi live wendi mewe Nairobi. Kiyokto koba Nairobi chu. Meyokten iwe Nairobi. So 11,000. Keyan chuto. Ketiene ra chuto.
Haya, Zack, naomba kwa heshima gavana. Naomba kwa heshima gavana. Naomba kwa heshima gavana aje atuze timu hizi. Tutakuwa tunaanza na timu ya nne, FC Joyland. FC Joyland watakuwa wanapata 11,000. FC Joyland wapige makofi.
FC Joyland ambayo ilimaliza namba 4 inapewa 11,000 pesa taslim.
Alafu Cheboite FC namba 3.
Cheboite FC namba 3 inapewa pesa taslim 16,000.
16,000 FC Cheboite.
16,000.
Samba Boys number 2. Samba Boys watakuwa wanapata,
Samba Boys. Samba Boys ambao walikuwa namba 2 wanapewa 22,000.
Wapige makofi.
Alafu sasa champions ambao watapewa pesa pamoja na kikombe. Pesa taslim. Captain, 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 captain.
Tunyamaze. Anachukua trophy hapa. Captain wa Blue Stars. Captain wa Blue Stars. Tupige makofi. Mheshimiwa Zack, Mheshimiwa Leleito na captain wanapiga picha hapa. Picha nzuri tu.
One more, one more, one more, one more.
Wakubwa msaidie Blue Star, hatuna viatu ya mpira.
Tare gavana ng'alechoto. Ngumekase kutit. Tamwaun baadaye.
Wasichana mko wapi captain?
Captain wa Blue Starlets kuja hapa upige picha na captain.
Asante. Naomba tusonge kidogo.
Captain
Hii iko live.
Haya, kujeni.
Wapi kikombe yenu wasichana?
Iko live.
Captain wa Blue Starlets, Blue Starlets
Iko kwa TV. Pale mi live.
wanapiga picha hapa na waheshimiwa.
Enda pale, songa pale sisi.
Asante. Piga picha.
Rudi nyuma, rudi nyuma. Hii iko live, rudi nyuma. Nitakunyonga wewe. Nitakunyonga.
Pamoja na kikombe Blue Stars wamepata pesa taslim 33,000.
Asanteni sana.
Kwa hivyo pamoja na kikombe Blue Stars wanapata 33,000.
Haya,
Tafadhali tusonge hivi kidogo,
tusonge kidogo. Haya, tusonge tumalize.
tusonge tafadhali, tusonge. Tusonge.
Tusonge kidogo. Haya, tusonge kidogo.
Rudini nyuma.
Wale ambao wameshinda kikombe, kumbuka kikombe hicho kitarejeshwa mwaka kesho, bado kitang'ang'aniwa. Kwa hivyo kikombe hicho kinaenda kutunzwa vizuri, hakikisha mnarudisha ikiwa salama.
Nadhani tumemaliza. Bado. Bado iendelee. Ngoja.
Haya, kile sehemu ambayo inafuata nataka nipate Kimutai.
Watu wanaenda wapi? Watu wanaenda wapi? Nyo abaru. Matkorek mauya.
Haya, tumalize kwanza, naomba tumalize. Naomba tumalize. Naomba tumalize. Naomba Bwana Aluda. Naomba tunyamaze kidogo, wawe na utulivu. Haya, naomba tunyamaze kidogo tumalize. Bwana Aluda aje apeane vote of thanks. Tunyamaze, Aluda atupe vote of thanks. Aluda kwa dakika moja.
Okay, tunapatiana neno la shukurani. Kwa hivyo tunataka kusema asanti kwa our incoming governor Honorable Zack. Tunashukuru sana kwa kufika kwako siku ya leo pamoja na wale viongozi wengine.
Hey, Baxtone, uko na simu bwana?
Pia Mheshimiwa Leleito, tunashukuru ni kwa sababu ya tournament hii ambayo imefika tamati siku ya leo.
Mpaka nimekuja kuona uko na simu. Hii simu ni hatari bwana. Chukua hii yangu bwana. Acha nichukue hii, chukua hii yangu.
Tunashukuru pia ni kwa sababu ya wachezaji wote, fans wote wa Chepkumia.
Ubadilishe bwana.
Na hii ndio huwa unatusumbua nayo.
Kwa hivyo tunasema ni asante pia, tukutane next year wakati kama huu 2025. Tunashukuru kwa kila mtu. Asanteni sana. I wish you a happy new year 2025. Asanteni sana.
Haya, nataka nimwalike Bwana Sitienei. Bwana Sitienei aje aombe kufunga mkutano wa leo. Naomba tumakinike Sitienei. Naomba watu wanyamaze tupate maombi ya mwisho kisha tutaondoka. Watu wanyamaze tafadhali.
Basi tunaenda kufunga kwa maombi, tunafunga kwa maombi sasa. Asanteni sana, asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mfalme, ulianza nasi, umekuwa ni mwendo Baba wetu. Tunashukuru pia kwa ajili ya mgeni wetu wa heshima siku ya leo. Endelea Yesu kubariki Mheshimiwa Leleito kwa ajili ya kujitoa, kwa ajili ya talenta vijana hawa. Endelea Yesu kubariki hawa official kwa kazi ambayo Mungu imekuwa ngumu sana kusimamia mchezo huu.
Tunaposafiri kwenda nyumbani, Mungu utatusaidia. Kesho tukikutana wakati mwingine pia tutakushukuru. Katika jina la Kristo Yesu ninaomba na kuamini. Tunatangazia kwamba tutakuwa na harambee kwa Madam Coleta Abushenei. Tunatangazia tutakuwa na madam wa dada wetu Madam Coleta mwenye alifariki, sio tarehe 28, tunaalikwa Kabushenei kwa harusi hii, sababu tarehe 29 tutakuwa kule Sironoi kumchangia. Asanteni sana, tubarikiwe wachezaji wote, karibu tena Chepkumia. DJ, weka nyimbo sasa. Asante sana, karibu tena. Asante sana DJ. Mungu awabariki sana.
Hivi Baxtone atakutumia kwa simu.
Kingobiron chomyet, lakini koranyoru nechamanon. Kingobiron chomyet, lakini koranyoru nechamanon. Aniribano baby, aribin akine sweetie. Aniribano baby, aribin akine sweetie. Machamdeino sweetheart, machamdeino sweetie, machamdeino sweetheart.
Wote wamepotea mara moja. Angi, nani?